Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya siku ya chakula duniani na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho ya siku ya chakula duniani na PPR leo yanaingia siku yake ya 4, ambako tuko katika viwanja hivi hapa Njombe. Tunaendelea kuwaletea baadhi ya mabanda muhimu kuhusiana na maonyesho ya siku ya chakula, lakini pia mtapata kufahamu muhimu wa chakula bora, mambo ya mbegu bora, mambo ya usalama wa chakula na mambo mengine mazuri mazuri. Karibuni sana wapenzi watazamaji, tunaendelea na mfululizo wa vipindi hivi vya siku ya chakula duniani na PPR. Na kiukweli tunavyozungumzia siku ya chakula katika mabanda ya maonyesho hapa, unaweza kuona baadhi ya maonyesho yenye vyakula hapa. Kama unaona kuna vyakula unavyoviona hapo, halikadhalika hata pale kuna vyakula tena vimefanyiwa very good packaging, yani vimefungwa vizuri ambavyo unaviona kabisa hivi hata for export vinayo. Kuna ofisa atanitambulisha jina lake na kutuambia hili ni banda la nini.
Mimi naitwa Obey Nkya, ninatoka taasisi inaitwa Global Alliance for Improved Nutrition. Hii ni taasisi ya kimataifa ambayo inashughulika na kuwaleta wadau pamoja kwa ajili ya kushughulikia tatizo la lishe. Na sana sana tunajaribu kuwaweka pamoja serikali, sekta binafsi na taasisi zisizo za serikali na jamii ili kutatua tatizo la lishe. Tunataka mfumo mzima wa chakula kuanzia uzalishaji, usindikaji mpaka kwa walaji ambao unafanywa na private sector uweze kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye kupunguza tatizo la lishe nchini.
Labda kwa haraka haraka kabla hujaenda zaidi, tuna tatizo la lishe kidogo hapa nchini.
Tuna tatizo kubwa la lishe, hasa udumavu. Udumavu ambayo ni hali ambayo inamkumba mtoto mdogo, inatokea sana sana wakati ule tangu mimba inatungwa mpaka umri wa miaka 2. Ukiangalia takwimu zilizopo zinaonyesha kwamba sasa tuna tatizo hilo kwa asilimia 32. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wale watoto ambao wanapata lile tatizo hawakui jinsi wanavyotakiwa, hata uelewa wao darasani unaweza kuwa ni mdogo, na matokeo yake hata atakavyokuwa huko hawezi kupata kipato cha kutosha, na anaathiri yeye mwenyewe, jamii yake na taifa kwa ujumla.
Wapenzi watazamaji, hapa anachosema mtaalamu, kumbe pia kwa baadhi ya Watanzania wenzetu tuna tatizo la lishe, kupata udumavu kwa watoto. Na kuna wakina mama haswa huku ukanda wa pwani, mtoto amepewa lishe duni, watu mnaanza kumnyoshea kidole, amembemenda mwanae. Hii hoja ya kubemenda ipo kweli kweli au ni tatizo la lishe pia? Namna ya kulitafsiri ndio naita sasa mtu amembemenda mtoto anakuja kuwa na udumavu.
Mi nadhani kubemenda ni tatizo la uelewa. Inawezekana mtoto tangu azaliwe, kwanza kuanzia mama yake akupata lishe nzuri. Kwa hiyo anazaa mtoto ambaye tayari ameshakuwa na tatizo la upungufu wa lishe. Alafu unakuta mama kipindi kile hawezi kumnyonyesha mwanae vizuri, na akishafikisha miezi 6 amlishi vyakula vyenye vitamin vya kutosha, na matokeo yake mtoto anaanza kukua kwa kusita sita, alafu sasa tunasema amebemendwa. Lakini hilo la kubemendwa kisayansi halipo. Ni kukosa lishe tu bora inayozingatia makundi yote ya vyakula.
Hii ni habari njema. Anachosema mtaalamu hapa ni kweli, kwa sababu ukiangalia watoto wa ile mikoa yenye lishe nzuri, Moshi huko, Mbeya, Bukoba, watoto hawana udumavu. Alafu huku pwani pwani huku kwa ndugu zangu wavivu wavivu inaleta shida kidogo. Lakini anavyosema mtaalamu, hiyo ya kubemenda japo haipo, haina maana sana tunawapa certificate nyinyi wa mama wa pwani pwani sasa kwamba kumbe sio kubemenda, kumbe ni tatizo la lishe. Hapana, tabia nzuri kwa Watanzania ni wajibu wetu. Tukiendelea sana kwenye hili banda lenu, mmetuletea nini au nyinyi mnafanya nini hiyo Global Alliance katika kusaidia sasa kuondoa hilo tatizo la lishe nchini?
Global Alliance for Improved Nutrition, kubwa tunachofanya, tunashirikiana na serikali kubwa. Tangu tuanzishwe hapa mwaka 2015 kusajiliwa rasmi, tumekuwa na miradi mbalimbali. Moja ambalo tumekuwa nalo na tunaendelea nalo ni kusaidia kwenye urutubishaji wa vyakula viwandani. Kwa hiyo tunachofanya, tunashirikiana na wazalishaji wa vyakula tangu serikali ilivyotoa kanuni za kwamba baadhi ya vyakula ni lazima viongezewe virutubisho, kuwepo ngano, mafuta ya kula na mahindi.
Kwa hiyo Global Alliance ikishirikiana na serikali tunahakikisha kwamba vile vitamin zile za kuongeza kwenye viwanda zipo na tunahakikisha vile viwanda vinafanya ile kazi. Kwa hiyo ni moja ya kitu tunachofanya. Sasa hivi tumekuja na huu mradi sasa. Ule urutubishaji wa viwanda inawezekana usiwanufaishe kila mtu kwa sababu vile vyakula vya viwandani vingine vinauzwa. Sasa mtu wa kijijini hawezi kwenda pengine kununua unga dukani. Analima mahindi yake na maharage yake alafu anakula mwenyewe au anamuuzia jirani ambaye naye anakula mwenyewe. Kwa hiyo tukasema tuje na mradi mwingine wa kuongeza virutubisho kwa njia ya biolojia, ndio inaitwa biofortification. Kwa hiyo unachofanya, unachukua mbegu ambazo zina hizo viinilishe vingi, unapanda pamoja na zile ambazo hazina viinilishe vya kutosha. Sasa kutokana na ile process ya kawaida ya kuchevusha, hii yenye vitamin inachevusha kwa hii nyingine, baada ya muda nayo ile mbegu inapata vitamin. Kwa hiyo sasa tuna dili hapa nchini sasa na mazao mawili, mahindi ambayo yana vitamin A na maharage ambayo yana madini ya chuma na zinki. Na ukiangalia kiukweli, upungufu wa hivyo vitamin kwa miili yetu, kwa maana ya kina mama wenye umri wa kuzaa na watoto ni mkubwa, ni mkubwa. Na matokeo yake sasa unakuta mama pengine amepata upungufu wa damu kutokana na iron chini, na wakati pengine anapojifungua akiblidi kidogo anaweza hata akapata umauti ukamkumba. Kwa hiyo yale maharage sasa yatamsaidia wakila tu kwenye kawaida, yataongeza yale madini ya chuma, na yale mahindi yataongeza vitamin A kwa ajili ya kuongeza uoni wa macho na kadhalika.
Kwa lugha nyingine, yani kama vile maharage yana viinilishe na mahindi yana viinilishe kama vile viazi lishe.
Ndio, na ndiko tulikotokea. Tulianza na viazi lishe na kuna mafanikio makubwa yaliyotokea ya viazi lishe. Vipo hapo unaweza ukaviona, na tukasema sasa kwa nini tusiongeze mazao mengine? Sasa serikali mwaka 2015 mpaka 2018 ikishirikiana na wadau ikatengeneza, ikagundua hizi mbegu mbili za mahindi yenye vitamin A na mbili za maharage yenye iron. Sasa zimeshagunduliwa, zinatakiwa ziwafikie watu. Kwa hiyo mradi huu sasa unasema sasa tuzilete sokoni, kwa hiyo tufanye kazi, tuongeze uzalishaji wa mbegu, tuongeze uzalishaji wa nafaka, tuongeze thamani. Kama huyu ameshaanza kuongeza thamani, kuna huu unga huu unaouona wa vitamin A unazalishwa na Mtanzania, lakini mbegu zile unazoziona pale zinaitwa Meru, ziko aina mbili, kuna 517 na 516 ambazo ni kampuni ya Kitanzania inaitwa Meru Agro, iko Arusha, lakini inazizalisha hapa sasa hivi, zipo zinauzwa madukani. Kwa mbegu inachukiwa, inazalishwa. Na uzuri wa hii, mkulima abadilishi njia zake za kulima. Analima kama mahindi mengine, lakini haya mahindi yanazaa sana, yana vitamin nyingi, yana uwezo wa kuhimili ukame na magonjwa ukilinganisha na mahindi mengine. Ya? Kwa hiyo yapo sokoni tayari. Maharage nayo ndio sasa yameanza kuzalishwa zaidi na kampuni nyingine za Kitanzania. Kwa hiyo baada ya muda tutaona haya yatakuwa mengi kama ilivyo viazi lishe. Lakini uzuri mmoja, mahindi tayari na kuna unga ambao upo tayari. Na pale utaona kwenye banda la SUGECO na wenzetu wa SUGECO ambao ni wadau wetu. Sisi geni tuna promote wadau. Huyu ni Mtanzania mdau ambaye anaongeza virutubisho, anaongeza thamani haya mazao. Kwa hiyo tunafanya naye kazi kuhakikisha anazileta sokoni. SUGECO nao wanaongeza thamani mazao. Kwa hiyo tumewaleta kwenye banda letu ili tuone sisi tunafanya kazi na wadau. Sisi sio wenyewe. Sisi tunathamini wadau.
Asante sana. Na ndugu yangu Dr. Sofia Kashenge, hapa tumekutana na hao watu wa Meru, watu wa Meru Agro, Meru nini?
Agro.
Meru Agro. Wanatengeneza mbegu bora zenye lishe. Kwa hiyo nadhani itafika mahali hata wakala wa mbegu wa taifa atakuja kushirikiana na wadau binafsi kama hawa. Mbegu zote zinazotengenezwa za chakula kule ASA zinakuwa ni mbegu zenye viinilishe. Ndani ya banda hili kuna sehemu sasa naanza kuona vyakula. Kaka, sogea kidogo, jitambulishe jina alafu tuambie hivi tunavyoviona hapa mbele yetu ni nini na umeweza kuvifanyaje wewe?
Jina langu naitwa Onesmo Mungwe, ninatoka kampuni Afco Investment iliyoko Dar es Salaam. Sisi ni wadau au ni kampuni ya Kitanzania, tunahusika na usindikaji wa mahindi lishe kutoka kwenye mbegu kuja kwa mkulima. Sisi tunachukua kutoka kwa mkulima kuongeza thamani.
Na hii iliyoko mbele yako ni dona ya vitamin A ambayo tunafunga kwenye package za kilo 2 na kilo 1 na zinapatikana kwenye maduka yetu mbalimbali yaliyoko Dar es Salaam sana sana na mikoa ya Mwanza, Kahama, Kigoma, Arusha pamoja na Mtwara.
Mnawezaje kufanya good packaging namna hii pamoja na labeling nzuri mpaka unaona kama hii imekaa kama hata mzungu ananunua hii, imekaa kiheshima kidogo? Mmefanyaje ama mmesaidiwaje?
Naam, tunashukuru tunapata msaada kutoka kwa wadau mbalimbali au tunashauriwa. Mfano tuna SIDO na wataalamu mbalimbali ambao wanatusaidia kutuonyesha jinsi gani tunavyotakiwa tuweze kupaki.
Sasa, wapenzi watazamaji, ukiangalia huu unga ulivyokaa, hata kuushika tu unaona raha, alafu ukiugusa unaona kabisa kwamba huu ni unga bora na una vitamin A. Na maana Watanzania katika kula chakula bora, tukila vyakula vyenye vitamin, tunatengeneza taifa la watu ambao wamepata lishe bora, nguvu bora, na usikute pia na akili zinakuwa akili bora. Niko sehemu nyingine hapa kwa watu wa SUGECO, na mnaweza mkaona baadhi ya vitu hapo, biskuti za viazi lishe, ungalishe, viungo vya chakula, mpaka sabuni za asili. Na kuna wadada wawili mbele yangu watanitambulisha majina.
Naitwa Brigita Liakurwa, natokea SUGECO Morogoro. Sisi hapa ni ushirika wa wahitimu wa chuo cha Sokoine ambao ni wajasiriamali.
Hebu subiri kidogo. Chuo Kikuu cha Sokoine ama wana kwa nyinyi wahitimu wa chuo? Dada na wewe?
Kwa jina naitwa Fatuma Mbaga, natokea ushirika wa SUGECO, Sokoine University Graduate Entrepreneurs Cooperative, tuko SUA.
Watazamaji, hii ni habari njema. Watu walifikiri kwamba ukishasoma mpaka chuo kikuu basi we kazi yako ni ofisini ndani, unapigwa kiyoyozi, unakula feni, na ukipanda gari unafunga madirisha, unawasha AC. Hii habari njema kukuta wahitimu wa chuo kikuu tena wadada wametoka chuo kikuu SUA, wako na wana ushirika. Hebu tuelezeni kidogo huo ushirika wenu. Kwanza wahitimu imekuwaje mnaanza kufanya mambo wakati watu washazoea wahitimu wanataka kuajiriwa, kupata kazi, kupata pesa?
Asante. Sisi hapa tunajishughulisha na ujasiriamali. Kwanza tukielezea SUGECO kama SUGECO, tuna mambo makuu manne ambayo tunafanya. Cha kwanza, tunabadilisha vijana fikra ambayo tunaita mindset transformation, kutoka kwenye ile dhana ya kuajiriwa kwenda kwenye dhana ya kujiajiri. Tunafanya agrobusiness education, tunawafundisha vijana kuondoka katika mazoea, kile kilimo cha mazoea kuingia katika kilimo cha kisasa. Pia tunakuwa tuna internship za kila mwaka kwa wale vijana waliosoma kilimo na mifugo za kwenda Marekani na Israel kwa ajili ya kujifunza zaidi, kupata knowledge na kuja kuitumia katika nchi yetu. Lakini pia tuna miradi mbalimbali ya kutengeneza greenhouse, tunatumia vijana wetu kutoka SUGECO na vitu vingine vingi. Hizi hapa ni bidhaa zilizotengenezwa na wajasiriamali wa SUGECO. Kuna unga wa lishe ambao una mchele ambao tunapata wanga, una hivi viazi lishe hapa ambao tunapata vitamini A, na una mbegu za maboga ambao tunapata zinki na iron. Na huu hapa ni unga wenye viazi lishe peke yake, tunaweza tukatengeneza uji au ugali. Na hizi ni biskuti za viazi lishe, biskuti za nanasi, na hivi ni viungo vya chai, unga wa mbegu za maboga, na hiki hapa pia ni pilau masala, viungo vya chai na tangawizi na rosemary ambao unaweza ukatumia kwenye supu na kadhalika. Pia tuna sabuni za moringa, mango, turmeric na mafuta ya mbegu za maboga. Sisi hivi vyote ni bidhaa ambazo zimetengenezwa na wajasiriamali wa SUGECO.
Wakati ule nauliza imekuwaje nyinyi wadada wahitimu wa SUA mnageuka wajasiriamali wakati watu wameshazoea wahitimu wa chuo kikuu mnaajiriwa, mnapata pesa?
Wakati ushirika unaanzishwa, tuliona kwamba sisi kama wasomi ndio watu wa kwanza kuonyesha mabadiliko kwenye jamii kwamba kujiajiri inawezekana. Kilimo ni ajira kama kitu kingine. Tofauti kwamba tuna ile mentality, unajua Watanzania tuna ile mentality kwamba kilimo ni adhabu. Sasa sisi wasomi tumekuwa watu wa kwanza na tumeiona hiyo fursa ya kuonyesha jamii kwamba kilimo ni ajira, kilimo ni biashara, kilimo ni pesa. Maana unajua ile zamani shuleni kwamba mtoto akifanya kosa ataambiwa Nenda kafyeke au nenda kalime au nenda katoe visiki. Kwa hiyo ile imesababisha kwamba watu wamekuwa, vijana wamekuwa kwamba tuna ile nani kwamba hizi kazi nyingine za kukaa ofisini ndio kazi, kilimo ni adhabu. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeanza kuleta mabadiliko kwanza, kuonyesha kwamba kilimo ni kazi.
Wapenzi watazamaji, miradi kama hii ni miradi ambayo inasaidia sana kukiongezea thamani kilimo chetu. Ni kweli kabisa, kwa muda mrefu watu maskini wa kutupa wanaoishi kwenye lindi la umaskini uliotopea ni wakulima. Kwa hiyo matokeo yake ukijishughulisha na kilimo unaonekana kama wewe ni umekosa njia nyingine zote. Miradi kama hii inafundisha sasa kilimo biashara, kwamba kilimo ni ajira, kilimo ni biashara, kilimo kinakufanya unakuwa tajiri. Na hata ukiangalia hii packaging yenyewe iliyopo hapa inatilisha moyo kabisa kwamba hapa wakifanyiwa good marketing strategies watafanya biashara kubwa. Mnawezaje kufanya packaging kwa mfano hizi kama hizi sabuni ndio kama hizi tunazoziona katika yale mahoteli ya kitalii tunayokwenda?
Ndio hizi zenyewe. Kwenye swala la packaging tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali, mojawapo wakiwa ITC, wamekuwa wakitujengea uwezo kwenye hii masuala ya packaging kupitia ule mradi wa Makap. Lakini pia sisi wenyewe ni wasomi, hivi vitu huko tunasoma, lakini pia tunajiongeza tena kutafuta taarifa kwamba kwenye bidhaa inatakiwa nini na nini, taarifa gani tuweke, bidhaa gani inatakiwa kwamba unga lishe unatakiwa upakiwe kwenye bidhaa, kwenye package gani, na kwa nini tunapaki kwenye package hiyo. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tunafanya kuanzia kwenye bidhaa, kila kitu tunafanya kwa sababu kwamba tunafanya hiki, hii ukifanya hiki italeta sababu kwa sababu hii. Yeah.
Jamani, mnatutia moyo sana sisi wasomi wengine wa vyuo vikuu. Chochote ambacho umesoma usisome tu ili uajiriwe, hebu soma ili ujiajiri kama wanaofanya wadada. Tena mdada kama huyu, dada mrembo kwenye mamisi ungeweza kuingia. Sasa huyu utamdanganya na visenti vyako vya kumdanganyia chips kuku, kwa sababu unakuwa umeshajengewa uwezo. Tukirudi kwako bosi, ulivyotukaribisha, tumeona mambo makubwa mazuri mnaoyafanya. Hebu sasa tueleze kidogo, huu mradi umeleta impact gani, na kama kuna changamoto what should be done, na mambo gani yafanywe yawe mazuri zaidi, Watanzania tuingie vizuri katika biofortified crops, tufanye agrobusiness startups nzuri, Watanzania tule vyakula vyenye vitamin na vyakula bora.
Yeah. Mradi huu kama ninavyosema ni mpya, ndio tunaanza utekelezaji kwa kweli. Tumeanza utekelezaji mwezi Julai mwaka huu. Lakini bahati nzuri kulishatokea kwa mfano mahindi ambayo yalishazalishwa siku za nyuma, na wakatokea wajasiriamali ambao tunafanya nao kazi hawa kina Hafco Investment, tukaanza kuwaambia waanze kuongeza thamani. Kwa hiyo tumeshaanza kuona watu wameshaanza kuongeza thamani na ulaji wa hivi vyakula umeshaanza kwenda. Ukienda pale Shoppers da, mimi nakula unga kwa almost miezi 8 sasa. Kwa hiyo viko madukani tayari. Kwa hiyo kuna mafanikio ambayo yameshaonekana, yameonekana. Na tunachokiona labda itakuwa changamoto pengine kuna ile nani ya zamani ile, unakumbuka mahindi ya zamani.
Mindset
Mimi na wewe ambao tumezaliwa nyuma kidogo, nakumbuka miaka ya 70 kulikuwepo na unga wa njano wa Yanga uliotoka wa shida.
wa Yanga ule, na ulikuwa ni unga wa shida ule, baada ya ile miezi 18 ya kukaza mikanda baada ya vita vya Kagera.
Kwa hiyo kuna watu kuna watu bado wana ile mentality kwamba ule ni unga, lakini yale yakuwa ni mahindi yenye vitamin A. Hapana, yale ni mahindi tu ya njano ambayo hayana hivi. Na haya ukiangalia sio ya njano, haya ni orange. Unaona? Kwa hiyo ni orange man. Kwa hiyo nawahamasisha Watanzania waondokane na ile mentality kwamba yeah.
Mentality, wakifikiri unga wa Yanga huu
Na ndio maana sisi tunavyosema tunapitia kulisha taasisi kama shule zetu za sekondari na za msingi, za serikali na za binafsi, kwa sababu pia kuna waraka ambao serikali imeutoa kupitia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba shule zote ziwalishe watoto wao vyakula ambavyo vimeongezewa virutubisho, ama kwa njia ya viwandani au kwa njia ya asili kama hii. Kwa hiyo tunataka kufanya kazi karibu sana na serikali kuona watoto wanaanza, na ukitumia watoto kwa sababu ni generation mpya, sio kama mimi na wewe ambao tuna mawazo ya Yanga, wanaweza akabadilisha wengine.
zamani.
Na yale maharage hayana tofauti, kwanza ni matamu, yanazaa sana. Kwa hiyo mkulima akipanda kwanza atarudisha hela yake, na tunataka iende sokoni, sio kula tu, ziada upeleke sokoni. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja.
Ile mikoa ambayo tunafanya nayo kazi wajitayarishe, tumeshawapitia wote na wako tayari kutekeleza kushirikiana na sisi. Sisi tunaamini kwamba baada ya muda mfupi tutapunguza sana hii njaa iliyojificha, kwa sababu micronutrient deficiency inaitwa in hidden hunger, yani njaa imejificha. Unaona mtu anatembea kumbe ana upungufu wa damu, siku kaanguka tap kalogwa, kumbe alitakiwa tu atumie iron nyingi imsaidie mwili wake. Au macho yaoni, mara alimwangalia mama wa jirani vibaya, macho yakapofuka, kumbe vitamin A zimepungua. Kwa hiyo tunashika uchawi huku kutokana na elimu duni. Mimi nadhani tunatakiwa, tumekuwa sana wakati mwingine tunazungumza sana usalama wa chakula, Lakini nataka tuzungumze usalama wa chakula na lishe. Sio usalama wa chakula tu. Chakula kipo, pengine kipo, tumeona mahindi wakati mwingine yanazalishwa zaidi na nini, lakini tuna tatizo kubwa la. Kwa hiyo mradi huu unataka kuongeza nguvu ya ziada kwenye kuhakikisha usalama wa chakula lakini na lishe. Sio mahindi tu, ila mahindi yenye vitamin A, na sio maharage tu, ila maharage yenye iron na zinc. Kwa hiyo natoa wito kwamba baada ya hizi mbegu kuzalishwa kwa wingi, wale ambao wanalima, wale ambao wanaongeza thamani, wale ambao wanauza wajitayarishe ili washiriki kwenye hii kuongeza usalama wa chakula na lishe. Nasisitiza usalama wa chakula na lishe.
Asante sana. Wapenzi watazamaji, mi mwenyewe lazima niwe mkweli na nikiri, leo ndo najua kumbe kuna tofauti kati ya chakula na lishe. Tumeshazoea tena sisi utamaduni zetu, weka gunia la mahindi hapo, weka gunia la maharage, tosha kabisa, hata ukichemsha. Kumbe jamani, vyakula kama havina virutubisho ama vitamini, hiko ni chakula tu, lakini sio lishe. Lishe lazima iwe chakula bora chenye vitamini. Kwa hiyo wanachofanya mradi huu sasa, wanatusisitiza Watanzania, na mimi naomba Watanzania wenzangu na serikali yetu, zaidi ya kuzungumzia kuhusu usalama wa chakula, hiko chakula sasa kiwe ni chakula chenye lishe bora kwa ajili ya kutengeneza Watanzania wenye afya bora. Tunaendelea na kipindi hiki cha wiki ya chakula na PPR hapa Njombe. Wapenzi watazamaji, natumaini kwa namna moja ama nyingine umeelimika sana na kipindi hiki. Tunaendelea hapa hapa Njombe kwenye kipindi hiki cha siku ya chakula duniani na PPR. Kwa wale ambao ndugu zenu wamewaambia wako maonyesho ya Njombe hamjaona kwenye kipindi hiki, hebu ambieni Pascal Mayalla yuko kule ndani akitangaza maonyesho haya kila siku kwa muda wa saa nzima. Kwa hiyo na nyinyi pia mpate nafasi ya kunitafuta, tuwasiliana kwa 0784 270 403 au 0754 270 403. Kwa niaba ya wale ambao wametangaza na mimi kwenye kipindi hiki cha PPR, timu yangu ya PPR, Wizara ya Kilimo ambao ni wenyeji wetu na mifugo na uvuvi, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini, tukutane hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha maonyesho ya wiki ya chakula na
Karibu karibu mkoani Njombe. Karibu karibu mkoani Njombe. Karibu baba sana. Karibu baba mkoani Njombe. Karibu bana baba. Karibu sana baba.